Karibu sana 90.9 Nachingwea FM.
Sana mzee wangu.
Karibu sana mzee wangu. Kuna mambo mengi tutakuja kwa sababu mko na nazi, unaona ya quality.
Nimeonana na Jaa Quality hapo mnyama. Mtaani kwetu kule maarufu sana mnyama.
Mnyama. Bado exclusive unanipa.
Si ndo nakupa exclusive kabisa.
Umeelewa?
Wewe una bifu na mtu yeyote ndani ya Nachingwea katika watu ambao wana brand nyingine yoyote tofauti na brand ambazo tumezizungumzia? Una bifu na brand nyingine yoyote?
Mimi nahisi hao ndo wanabifu na mimi.
Lakini wewe una bifu nao.
Kwa sababu
Tumemaliza hivyo.
Kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa nini nimeuliza hivyo? Unajua sisi ni jamii, tunatakiwa kuzungumza kwenye engo ya jamii, au sio bwana? Mimi kwenye pita pita yangu nimekuta kuna sehemu inasadikika kuna mtu analalamika umsapoti, na kama umsapoti pia naye ameapa kutosapoti kazi zako.
ndio.
Na kwa sababu umesema mna bifu basi na mimi singetaka kutaje pia.
Lakini naomba niingilie hapo upande wa usimtaje, usije ukachukuliwa vitu tofauti, lakini pia ni kama anasema simsupport. Unajua unaposema umsupport mtu fulani unabidi ujiangalie na wewe mwenyewe una ukubwa gani.
Ndio.
Tuendelee babu Mkuna Nazi.
Rafiki gani ambao wewe huwapendi? Aina gani ya marafiki katika maisha yako?
Katika maisha yako.
Aya masnitch halo, masnitch hao siwakubali kabisa. Na sikufichi mimi nimezungukwa na masnitch sana kwa sababu mimi naamini kwamba kama kuna mtu ambaye kipindi hauna alikuwa sio rafiki yako lakini ulikuwa uko karibu naye, umeelewa, huyo sio rafiki.
Ndio.
Lakini sasa hivi umeona kwamba huyo ana brand kubwa, unaona, ngoja huyu tumtumie, tumfuate fuate.
Tumfate fate.
Ah, ja mwanangu anakucheki mwingine asubuhi, ja iko vipi, unaona? Ja mimi kuna jambo langu ni support, unaona? Kwa sababu mimi nakumbuka channel yangu kwanza ilivyopotea ile. Umeelewa, nilikuwa na marafiki wengi wa karibu. Wengi walikuwa wananicheki, ja kufanya, walipoona nimepoteza ile channel wakajua huyu kusimama tena itakuwa kazi ngumu, unaona.
Ashayumba.
Hata kwa kuwapigia simu, jamani mimi nasa kitu fulani, ulikuwa hata kupokea simu hakupokelei. Lakini baada ya kuonekana channel sasa imekuwa kubwa zaidi ya ile.
Na mpaka YouTube wamekupa na nini tu.
Mpaka YouTube wamenipa nani zao zile, unaona. Maana hadi tuzo wamenipa tuzo za YouTube kwa watu ambao wafahamu.
Niliona kwenye
Tuzo nilipokea, umeelewa. Kwa hiyo hata kama leo sasa hivi nikisema nitoke hapa niende makao makuu wananipokea kwa sababu wananijua kwamba katika watu hao wanaofanya nao kazi mimi mmoja wapo.
Hongera sana kwa upande wa kusini, ni kitu ambacho kikubwa sana.
Ni kitu cha kipekee kabisa. Okay, fine. Sasa umeshaniambia marafiki ambao wapendi ni masnitch. Nataka kujua umesema unawasupport watu wengi sana, tena bila malipo yoyote. Vipi mapokeo yao kuhusiana wake? Tunajua hapa kusini kumekuwa na kawaida moja hapa Nachingwea watu wanalalamikiana sana kuvimbiana. Lakini vipi kwako wewe hawa ndugu zetu ambao umeamua kuwashika mkono, unapokuwa na wewe na shida yako kwao inakuwaje?
Yaani sasa ukizungumzia hivyo, hata kama kuna mtu alionizidi umri kwenye mambo production, mimi nimekuwa kama baba.
Ndio.
Yaani wengi ambao nawasaidia mimi, nisiongee uongo na nisiongee unafiki. Wengi marejesho yake ni madogo sana. Yaani kwamba vipi wanashindwa kurespond kile kitu ambacho nawasaidia.
Ndio. Yaani wanashindwa kuthamini ule msaada wako wewe.
Msaada wangu. Institution, ujue mtu kama
Pole sana, pole sana.
Pole sana.
mtu hata kama haumlipi hela, lakini ile asante ile naye inampa moyo.
Ni kweli, asante neno la faraja sana.
Neno dogo sana tu asante, sijui ni herufi ngapi kama umesoma, unaona? Umeelewa? Neno asante lina maana kubwa sana. Umeelewa? Na video zangu nikiziweka zinaingia kwenye trending, zinaingia trending namba 10, namba 8, zinashindana na nyimbo.
Yeah. Ndio.
Wakati wengine kuna watu wengine wanatoa nyimbo na wasanii wakubwa tunawajua, lakini hawajawahi kufika hata kwenye trending hata namba 50 bora hajawahi kufika Kitanzania.
Kweli kabisa.
Lakini channel yangu zinafika na nashukuru Mungu kwa channel yangu inawasaidia watu wengi.
Ndio.
Kwa sababu kuna DJ Kilaka, kina DJ Suma, kina DJ Joba, kina DJ Kola, kina DJ Miso, wote wasingejulikana bila channel yangu mimi.
Ni kweli kabisa.
Na hakuna mtu anaopinga.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Channel yangu mimi naibua vipaji na uweze amini na watoa hawa, hamna wanaonilipa hela.
Ndio.
Mimi ni moyo wangu tu wa kuwasaidia,
Wa
Wa
wa kuwapush, kwa
kuwapush kwamba kila mtu
kuwazungumzia ili wapate.
sababu sikufichi mimi changamoto ambazo nazipitiaga mimi kamera yangu naendaga kushuti inakufa lenzi. Kwa sababu kwenye mara nyingi naenda kushuti kwenye vigodoro, vigodoro kuna vumbi. Umeelewa? Muda mwingine watu wamelewa wanakugonga kamera wanavunja, umeelewa? Naenda kununua vifaa pale hamna nichangia. Lakini katika hali ya kusema ni wapushi vijana ndugu zangu na wafanyaje wafike, unaona?
Ndugu zangu na wenyewe pia wafike mjini.
Na ndio maana mpaka klipu zangu zinatumiwa kwenye media tofauti tofauti.
Ndio, ndio.
Nakumbuka hadi Diamond aliposti, unaona, akina Mwajizo, akina nani, akina nani, akina Maua Sama, akina Alikiba waliposti klipu zangu zile.
Ndio ni kweli.
Yaani kuona kiasi gani klipu zangu zinatembea.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo vitu ambavyo najivunia kuwatoa watu katika mazingira ya chini na kuwasogeza juu na kujulikana kupitia channel yangu mimi. Unaona? Bila kuwavimbia, kwa sababu nilikuwa na uwezo kusema sasa hivi sikiza, mimi sasa hivi naangalia maslahi. Umeelewa? Hapo unilipi basi kama utaki post sehemu nyingine, najua ukipost sehemu nyingine hata waangaliaji walikuwa tofauti. Kupambana tena, nimepambana tena mpaka nikaanza kupata matangazo, umeelewa? Nalipwa YouTube, Umeelewa? Pia nalipa, kuna watu wananilipa kwenye makampuni yao tofauti tofauti, niwatangazie.
Mm.
Kwa hiyo ni moja ya hatua ambayo umeipiga, kwa sababu kuna watu wengi wasanii wakubwa mwenyewe wanawajua, wasanii wakubwa tu, lakini hata kufika subscribe 1000 wanashindwa.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini Jaa Quality ni tuseme brand kubwa sana. Una watu ambao umewaajiri kupitia hiyo Jaa Quality, vijana kama wanachingwea hapo.
Kuna vijana wengi ambao wanatoka kwenye brand kubwa kubwa wananiomba kazi. Ila ninachokiangalia mimi sio mtu gani nafahamiana naye ndio nimpe kazi. Ila ninachoangalia mimi speed, kwa sababu sikufichi, unaona watu wanaamini kwamba kazi ninazozifanya mimi nafanya na timu. Huwezi amini, mimi kazi ya kuproduce, kuedit nini, sijui interview, kuedit show, sijui kutengeneza clip, kutengeneza movie, sijui kufanya vipi, kutengeneza nyimbo, nafanya peke yangu. Umeelewa?
Aisee, hongera sana.
Nafanya peke yangu. Kwa hiyo sasa mtu unamhitaji mimi ni mtu ambaye anaweza kaendana na spidi za kwangu mimi, kwamba mimi nitaka tufanye tukifanye, tukio limefanyika leo na litengenezwe leo leo na lipostiwe leo leo. Sababu tukio limetokea leo, lipostiwe wiki mbili zijazo, na kwa watu wanashindwa kuelewa kwamba kitu gani wanachokifanya. Kwa hiyo kila siku inabidi uwe una new update. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu nitawaajiri, ila nitaangalia vigezo ambavyo navihitaji, kwamba watu wana spidi, unaona wanaipenda kazi yao. Kwa sababu mtu anaweza kana spidi lakini haipendi kazi yake. Mimi nimepitia kwenye media tofauti tofauti na mpaka wengine wakanihitaji nifanye kazi na wao, umeelewa?
Mm.
Kuna media zingine ambazo siwezi kuzitaja kwa sasa hivi, umeelewa?
Kabisa.
Hiyo media ilinifuata wakaiomba channel yangu, unaona, na mimi ni mfanyakazi wa media hiyo, na hiyo media kubwa sana na ipo kusini huku huku, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Waitumie channel yangu mimi iwe ya kwao, umeelewa?
Mm. Mm.
Alafu mimi wanilipe kama mtangazaji, wainunue channel alafu mimi waniajiri, channel inakuwa kwao, mimi ndio natangaza kwenye channel hiyo, lakini inakuwa sio mmiliki mimi, lakini itatumika kwenye jina langu hilo hilo, unaona.
Mm. Wa kuajiri. Eh. Mm. Mm. Sio mmiliki tena wa channel. Ndio.
Lakini kuuza brand sio kitu kizuri, kwa sababu mimi nimeona watu wengi wameuza brand, unaona, wameishia pabaya, kwa sababu leo hata kukupa milioni 15, milioni 15 hiyo utaitumia, lakini brand yako itaendelea kufanya, itaendelea kutumika, watu wataendelea kuingiza hela, umeelewa?
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo nilikataa. Na kuswala la interview nimefanya tofauti tofauti, nimefanya Times FM iko Dar es Salaam, EFM nimefanya, nakumbuka na Clouds nilifanya.
Mm. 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 Ndio, ndio. Mm. Mm.
Kwa hizo unazokumbuka kwa haraka zilifanya hivyo.
Huyu hapa anasema habari za hapo mjengoni, mmetisha kinoma noma, mpe hai sana jamu, mbe namsikiliza pande hizi hapa, lakini hajasema wapi.
Mm.
Vizuri sana ungetisha, ungesema unatusikiliza ukiwa wapi.
Na jina lako nani pia?
Ni jina lako na nasema Jaa Mnyama, namkubali sana, asante sana Jaa Mnyama. Lakini leo huyu hapa anasema namkubali sana ndugu yangu Jaa kwa kazi zake, na mimi ni mpenzi sana wa channel ya Jaa Fundi Mawazo wanachingwea. Huyu ametaja yuko wapi.
Mm. Eh.
Huyu hapa anasema namkubali sana ndugu yangu Jaa na kazi zake. Sawa jamani, huo unasema unatokea wapi kidogo sasa na yeye ajue sasa. Nejatoloka jani mwanaharakati. Habari za hapo mjengoni, mpe sana hai Jaa, muulize ndoa lini? Baadaye tutauliza sisi.
Sasa mbona si tutauliza.
Au tuache kusoma message tuendelee na maswali, ni mbona tuwapatie kwa matapeli.
Tutauliza gopa matapeli.
Huyu hapa anasema habari za hapo mjengoni na wapata kwa uzuri, mwambie Jaa quality ya kazi kwani naonaga sana stika zake. Stika zinakuwa zimetaradadi sana.
Zimetaradadi sana.
Huyu hapa anasema mambo vipi kitukuu cha Bandundu, mpe hai Babu Mkunanazi, muulize Jaa matisheti atatoa, tutamuuliza. Mbona tutaongea yatuze maswali ya Babu Mkunanazi nakumbuka.
Tamuuliza. Mimi na tu
Huyu hapa anasema Jaa Mnyama na kukubali mwamba tangu kipindi ukiwa mwenyekiti wa kundi la Mazabe Power Dance 2015. Yaani huyu mtu anakaa anamjua kidaki daki.
kitambo sana. Kitambo sana mwenyekiti wa Mazabe Power Dance.
Power Dance. Mimi sijawahi kuisikia hiyo kitu. Yaani exclusive kwa msikilizaji, umeisikia?
Bwana, mimi Mazabe nimeisikia sana, alikuwa anauwasha moto vibaya mno.
Kumbe Jaa mpitie keka nyingi. Huyu hapa anasema mambo vipi Jaa Mnyama?